Nataka kuwachenjia hawa jamaa. Wakaka, mjue sana Mungu. Hata kama utakosa pesa ni kweli, lakini una amani huku unafanya kazi. Jilisi anasema na bidii, na bidii, na bidii, na bidii. Wakaka wanagoma kusema amina. Wadada mseme amina. Na bidii, na bidii. Marufuku hata mtu awe na upako kama moto aje kuoa mtoto wetu na mke wangu, aje kuoa mtoto wetu Gabriel. Nimejaa moto. Waambie moto, umejaa moto. Waambie moto ukupe hela, una adabu wewe. Baba mchungaji Grego na mama mchungaji Epi, nimejaa moto. Nikihubiri, hata kama unahubiri hizi taa zinakuwa nyekundu za blue, nyekundu za blue. Kasiambie upako wako ulete hela, una adabu wewe. Mavijana mengine majinga sana na wameumiza watoto wetu wa kike. Bwana kaniambia, Bwana kaniambia. Sipendi majitu anatishia watu. Bwana kaniambia. Sawa. Bwana kasemaje? Bwana kaniambia sawa. Wewe ndio Lazizi. Sawa. Muulize swali, una nini? Acha ujinga. Kuolewa binti yangu utaolewa. Wanaomjua Yesu hawajichekeshi chekeshi. Namba yangu najua, namba yangu najua. Andika namba yangu. Ni Airtel ya 06 0. Wadada, mgeukie mdada mwenzako, mwambie acha kujichekesha. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Unatia huruma kama unadaiwa na serikali. Serikali yote utafikiri inakudai wewe. Namba yangu nayo namba yako niipeleke wapi? Una adabu wewe. Na wewe wajui wanaume. Wanaume wapendi mtu anajipendekeza pendekeza. Wajui wewe. Wewe tuangaliage hivyo tu. Wanaume wanatafuta viwango hata kama yeye hana viwango. Hata kama yeye manyaunyau anataka aliyejaa roho yuko vizuri. Wewe unajichekesha tena. Haleluya. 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 Ulikuwepo dipa, ulikuwepo dipa. Ulimuona Pastor Epa? Pastor Epa mjomba wako. Una adabu wewe mwana. Muone unacheka, muone vi. Muone vi. Mjue sana Mungu aliye hai. Hayo mema. Haleluya. Ukimjua Mungu utatishiwa. Bwana kaniambia. Hivi mke wangu na mimi nikutisha eh? Maana sisi wainjilisti naye tuna mama. Mimi sijakukumbuki lakini. Bwana kaniambia. Turehemu Yesu. Bwana kakwambia nini? Una hela? Unaweza kutoa mahari? Kakwambia nini? Wewe unaweza kumlaza mtoto watu pazuri? Eti baba yangu alianza kwenye box na wewe ukamlaza kwenye box. Una adabu wewe. Maisha gani? Kwenye box mpaka ukome ndio ukizipata hela uchumbiage. Leo tunang'ata kidogo, tunapolisa, ni ndoa, mahusiano, mbote leo ni masomo yote leo. Bwana kaniambia. Na katoto kwa kike kako pale. Ndio sema mtumishi wa Mungu aliye hai. Mjinga wewe. Sema baba. Sema baba. Baba yako wewe. Wanawake wanaomjua Mungu, ukimwambia Bwana kaniambia, anakuambia asante kwa Bwana aliyekwambia. Tulia na mimi Bwana aniambia. Jamani, haleluya. Wewe usiondoke na sauti ya upande mmoja, utakufa huko alafu usitulaumu wachungaji. Bwana kaniambia mimi jamani, Bwana kashamwambia wewe alikwambia hajakwambia.
Yakikutokea kule, sisi wachungaji hatupo, kazi yetu tukishamaliza kufungisha hapa, aliyeviunganisha Mungu mwanadamu asivitenganisha. Ondokeni na amani ya Bwana, na tunawapa na vyeti, nendeni huko mkavione vya moto huko huko mtajua. Wewe unaingia, Bwana nakumbuka Bwana alimwambia. Wewe alikwambia nini? Uwe na kakitu kadogo hata Mungu na wewe kwambiage. Si huyu hapo mke wangu, mimi nimfuata nami kwa mkwala. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu. Na moto natetemeka, naongea natetemeka. Nimejaa upako. Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu aliye hai. Na mkutano Kibaha, na mkutano Kibaha, unanielewa baby? Bwana akaniambia asante, Bwana akakwambia. Naye akaenda kuomba. Yeye naye akasema nipe muda. Na mimi nikamwambia Yesu, hapo ndio tuoneshane nani mbabe katika jina la Yesu. Nikamuendea kwenye magoti nikasema, Mungu ongea na. Muulize. Sauti namjia kwenye mume wangu, wewe unaongea na mimi ni Mungu. Mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu aliye hai. Mjue sana Mungu aliye hai. Kwa nini? Uwe na amani. Hata kama na wewe alisema kuna kakitu atasema. Hata kaamani kwa mbali. Mimi na amani naye. Ukiulizwa kwa nini? Mimi sielewi, ila nasikia amani. Huo ni chogo lile naliona, ila mimi ndio nimefika. Ana chogo mwanamume kama kafungiwa maiki 4. Lakini amani ya Baba, amani ya Baba, amani ya Baba, amani ya Baba inaondoa chogo, inaweka flat. Baba mmoja kule Mbeya, kule Mbeya yule baba bonge la baba, somi bosi, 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 handsome zuri lile baba. Nikasema nimuone mama handsome. Mshukuru Mungu aliyekuwa anayotokea. Nikasema Mungu nishike kinywa nisikufuru katika jina la Yesu. Nasikia pastor, huyo ndiye ubavu wangu. Bado kidogo robo ucheko ntoke. Nikamwambia Yesu nirehemu, nishike ucheko, nishikie ucheko. Nitacheka nikifika hotelini, nishikie ucheko. Maana baba ananitambulisha nataka nicheke. Nikamwambia kweli Mungu wewe fundi. Kidada cha watu kiko hapa wenyewe. Kama hapa. Maana kile kinanifikia humu sijui. Ndio ane unasemaje tumemwona pastor. Na mwenyewe ana kipetipeti. Ndio baby tukale naye mchungaji. Sema Mungu tutetee. Sura ya yule dada najua Roho Mtakatifu. Nikasema Mungu ni rehema, maana na mimi nimezaa naendelea kuzaa. Sijui watoto utakaonipa. Na sijui wajukuu watazaliwaje. Yule dada mpaka nikasema Mungu, naomba nikae kidogo nianze kuangalia yanayo ni maajabu. Kidada miguu yenyewe kama inaenda yote sijui. Na kifupi. Lakini ndio mke wa mtu. Kidada kile nikasema, kaka, siri yake ni nini? Hicho kimama kinaomba kinaweza kukufufua wewe, ukifa unafufuka. Hicho. Nikajua kinamjua Mungu aliye hai. Mjue Mungu aliye hai. Jamani, amina. Dada yangu mmoja sitamsahau, ananiambia kaka, kaka, Nitakulea kaka, nitakulea. Unanifundisha fundisha, nikikuita nyumbani unakuja, nikikuita ofisini unakuja, nitakulea, nitakulea. Gari yako chukua, gari yako chukua, gari yako kaka, chukua gari yako, kuchukua gari yako, nipe akaunti yako, nitakuwa nakujazia mizigo. Nikamwambia dada, nilikuwa nakuheshimu sana, sikujua kama ni shetani mpumbavu, kibudu, maiti, marehemu. Shetani wewe, wewe shetani sana. Nikamkemea. Akasema we kaka, basi kumbe una mashetani. Nikamwambia na mashetani utayajua leo, utayajua. Utayajua shetani mwanaharamu. Shetani mwanaharamu. Tulikuwa wawili, watu wakaanza kuja, usinijazie watu. Nikamwambia unijui, najaza chuo kizima. Shetani wewe, shetani wewe. Nataka nikose mema yako mema. Ningefanya upuuzi, ningepata wapi mtoto? Cheki mtoto yule kashika tama ananiangalia. Nisingekuwa mbele yako leo na ubiri. Nisingekuwa mbele yako na ubiri. Nimeacha gari. Nimeacha gari. Si gari. Unajua mimi nafundisha chuo kikuu. Nimefundisha chuo kikuu. Nilikuwa naambia babangu hapa, baba missionary. Kuna dada mmoja kachanganyikiwa na mashetani ya uzinzi. Mashetani ya uzinzi. Akaenda pima ukimwi, pima ukimwi. Pima ukimwi hospitali nzuri kubwa. Akaletea. Anaambia profesa, sina ukimwi. Nibariki. Nibariki. Twende hoteli nitalipa mimi, twende unibariki. Nikamwambia shetani kibudu nitakufelisha. Shetani kibudu na kuitia watu nijui, kumbe kicha changu sasa. Shetani wewe, shetani wewe. Ha, we baba imekuwa. Nikamwambia ulitaka yapi? Una adabu. Una adabu. Una adabu. Mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Hautamwacha Yesu kwa kutongozwa. Kwa kutongozwa, tena unatongozwa chini ya mpapai. Mjue sana Yesu. Binti zangu nawaangalia. Hautaacha Yesu. Unatongozwa chini ya mnazi. Una akili wewe, una akili wewe. Una akili wewe. Una akili. Unatongozwa chini ya mnazi. Unapigwa sound chini ya mnazi. Na unakaa sawa, mimi ninavyoona nipe muda. Mjinga sana we. Mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu alia. Mjue sana Mungu. Unakosa mbinguni. Unakosa mbinguni. Eti muda, naona muda umeenda. Miaka mingi naona na 24 sijaambiwa mambo. Mjinga wewe. Una 24. Kuna watu wameolewa na 47. 47 harusi. Ana mele meta tu tu tu. Ana mele tu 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 tu. Wewe 24, wewe unajua maana ya ndoa, unajua maana ya ndoa. Wewe unajua maana ya baby, wewe unajua baby wewe. Wewe unajua kuitwa sweetheart, unajua wewe. 24 umezeeka wewe, mtoto mdogo mbichi wewe. Hiyo si miaka 4 tu. Sasa ningefanya nini je? Je, ningefanya nini? Mimi nikasema yoyote atakayekuja toe. Una akili wewe. Mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Kakutana mdada. Sasa nisingempa. Ameniambia nisingempa aonje anioi. Mjinga wewe. Una akili wewe. Anaonja sio mnunuzi. Sasa ningefanyaje pastor? Unajiweka na Kiingereza, una adabu. Just imagine, ka imagine na babako. Una adabu. Mjue sana Mungu. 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 Nakupenda binti yangu, najua unaniangalia, unafuatilia mkesha huu. Akaniambia pastor, wapumbavu wamekuja watano. Wanasema tuonje kwanza, tuonje. Nikamwambia we sasa binti yangu sikiliza maswali. We ni chumvi? A a. We sukari? A a. We majani ya chai? A. We soda? A a. We mkate? A a. Anakuonja ana maana gani? Jini hilo. Mwitie watu huyo. Mwitie Jamani, amina, haleluya. Mjue sana Mungu.